Mwaka wa 2020, muda mfupi baada ya kuchukua madaraka, utawala uliopo sasa ulipata sifa kubwa kwa kufanya marekebisho kwenye baadhi ya sheria ambazo zilitishia kuhujumu tasnia ya wanahabari. Serikali hiyo iliidhinisha sheria ya ufikiaji wa habari iliyopitishwa mwaka 2017. Licha ya hatua hizo, ndani ya miaka 2 iliyopita, wanahabari wamekuwa wakilalamikia matisho pamoja na ukamataji dhidi yao. Kulingana na taasisi ya wanahabari ya kusini mwa Africa, MISA, wanahabari watatu walikamatwa 2024, wakati 2023 takriban wengine 10 wakikamatwa au kushambuliwa wakati wakiwa kazini.
We're concerned by the level of, I would say, intimidation of journalists and the level of threat that are given to journalists, especially as we run up to the elections.
Tuna wasiwasi kutokana na viwango vya ukandamizaji pamoja na vitisho dhidi ya wanahabari, na hasa tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu.
Aprili mwaka 2022, polisi walimzuilia Gregory Gondwe ambaye ni mwanahabari wa uchunguzi kutoka kituo cha Platform for Investigative Journalism, ikidaiwa kuwa walimlazimisha kufichua vyanzo vya moja ya ripoti zake. Kamisheni ya haki za binadamu ya Malawi imeambia VOA. Ripoti hiyo ililenga madai kwamba serikali ya Malawi ilikuwa inafanya biashara na mfanyabiashara wa Uingereza Zuneth Sattar ambaye anaendelea kuchunguzwa nchini humo kwa tuhuma za ufisadi akishirikiana na maafisa wa Malawi. Sattar amekuwa akikanusha madai hayo. Kulingana na kamisheni ya haki za binadamu ya Malawi, Gondwe alitoroka nchini Februari baada ya kupata vitisho kutoka kwa jeshi la Malawi kuwa angekamatwa kutokana na ripoti yake. Hata hivyo, afisa wa uhusiano wa umma kwenye jeshi hilo hakusema lolote kuhusiana na swala hilo baada ya kuombwa kufanya hivyo na VOA.
There are also people that would want their interests not to be brought to light.
Kuna baadhi ya watu ambao hawangependa mambo yao yafichuliwe, kwani wangetaka yaendelee kufichwa.
The things that they would want to hide, and journalists are busy digging this up to bolster our democracy.
Wanahabari wanaendelea kufichua mambo kama haya ili kukuza demokrasia yetu.
And because of that, we are seeing increasing threats, especially towards investigative journalists.
Kutokana na hilo basi, tunashuhudia ongezeko la vitisho dhidi ya wanahabari wa uchaguzi.
Kamisheni ya haki za binadamu ya Malawi, wakati ikitambua baadhi ya hatua zilizopigwa na utawala uliopo katika kufanya marekebisho ya baadhi ya sheria ambazo zimeathiri kazi ya wanahabari, inasema kuwa hali ya sasa ya uhuru wa wanahabari nchini inatia wasiwasi wakati maandalizi ya uchaguzi wa mwaka ujao yakianza.
It's quite concerning. On the other hand, good that we have laws in place that journalists or citizens can use to exercise their freedoms, freedom of expression, media freedom.
Inazua wasiwasi sana kwamba kwa upande mmoja tuna sheria bora ambazo wanahabari na wananchi wanaweza kutumia kufurahia uhuru wao, lakini kwa upande mwingine tunashuhudia vyombo vya serikali na taasisi zikiminya uhuru uliopo kutokana na sheria hizo.
But on the other hand, we're also seeing that there's use of The state system or institutions.
Wakati maandalizi ya uchaguzi mkuu wa Septemba mwaka 2025 yakiendelea, mashirika ya haki za binadamu pamoja na vyombo vya habari wanahisi kuwa mazingira yaliyopo ni hatarishi na yanawazuia kutekeleza jukumu lao la kuhabarisha umma. Uhuru wa vyombo vya habari umehakikishiwa wananchi kikatiba, lakini maafisa wa umma ambao ni walinzi wa habari katika taasisi za umma za Malawi wasipoheshimu kifungu hicho, tume ya haki za binadamu ya Malawi inahisi kuna uwezekano mkubwa kesi kama zile za Gregory Gondwe na waandishi wengine wa habari ambao wanafanya kazi katika mazingira yenye changamoto kufichua ufisadi na maovu mengine ya kijamii nchini yataongezeka kati ya sasa na Septemba mwaka 2025 wakati nchi hiyo itakapopiga kura. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.